Juzi nilifanya mahojiano na baadhi ya warembo kutokea Tanzania hapa, na nikawauliza kile ambacho kilitolewa juzi kati, orodha ya wanawake wazuri Afrika, huku Tanzania ikishika nafasi ya tatu. Sasa nikawauliza warembo wa Kitanzania wanazungumziaje kushika nafasi ya tatu, lakini pia kwa upande wa Kenya kushika nafasi ya nne na nchi nyingine mitazamo yao ikoje? Kila mmoja akazungumza maoni yake. Sasa mmoja yeye akazungumzia kuhusu Tanzania kushika nafasi ya tatu, akasema kwamba tumestahili, lakini pia ikiwezekana hata nafasi ya kwanza tulifaa kuwepo. Alafu nikamuuliza vipi kuhusu ndugu zetu wa Kenya hapo nafasi ya nne, unazungumziaje? Akasema Kenya hivi kuna warembo kweli? Msikilize hapa kile ambacho alikijibu. Kuna ndugu zetu hapo wa Kenya wajirani hapo.
Wakenya kwanza hamna wazuri. Kenya hamna wazuri. Mimi sijawahi kuona Mkenya mzuri. Wewe ulishawahi kuona?
Wanatafutia ugomvi.
Kweli mbona kuna visu Kenya?
Ah, mimi sijawahi kuona. Labda si kwa vile
Kina Vera Sidika, kina Huda.
sijaona. Mimi naona Watanzania wote ndo wazuri. Sasa mimi sijawahi labda kutembea huko Kenya.
Unasema Kenya hakuna warembo, lakini Kenya nafasi ya nne.
Bwana, mimi sijaona.
Kwa hiyo ya nne pia wamependelewa.
Wamependelewa. Wamependelewa, he? Haswa.
Nafasi ya tatu ambayo tumepewa sisi, unadhani tunastahili kuwa pale au tumependelewa? Nikianza na wewe.
Naona tunastahili kuwa wa kwanza. Tanzania ina watu wazuri sana. Natural. Yaani ina watu wazuri sana. Si kwa maumbile, si kwa maumbo, si kwa sura. Ni wazuri.
So wewe unaona kabisa ya tatu hatukustahili.
Hatukustahili hata tunastahili ya kwanza.
Dadangu wewe, hiyo nafasi ya tatu unaizungumziaje? Tunafaa kuwa pale au tushuke au tupande juu zaidi nafasi ya kwanza?
Nadhani tunastahili, hata ingekuwa nafasi ya kwanza pia sio mbaya, kwa sababu kwanza wanatakiwa Watanzania wawe proud na wajikubali na wafikirie kwamba hata hiyo nafasi ya tatu pia haitufai, labda wa kwanza pia, kwa sababu Tanzania ina watu wazuri, wasichana warembo, eh? Kuna hata vijana pia. So mi nadhani kujiamini tu, ila tunastahiki kwa 100%. Yeah.
Sasa hii video imeenda viral sana kwa sababu kule TikTok imekuwa ni story kubwa sana, na Wakenya wamekuja juu wanamshambulia kwelikweli, wameenda kwenye peji yake wakimshambulia kisawasawa. Sasa mrembo huyu akaamua kurekodi video kuomba msamaha kwa ndugu zake wa Kenya kwa kile ambacho alikizungumza. So akarekodi video na kuomba msamaha kwa Wakenya. Sasa video hii pia imechukuliwa na peji ya Instagram ya Nairobi Gossip. Wao pia wameshare kile ambacho dada huyu amekiweka kuomba msamaha, na wakaandika kwamba Mtanzania ambaye ni makeup artist ameomba msamaha kwa kile ambacho amekizungumza kwenye interview, kusema kwamba wanawake wa Kenya sio warembo na vitu kama hivyo. So ni story ambayo imekuwa ni kubwa sana mtandaoni. Ukienda kule TikTok pia watu wengi sana wanamwataki huyu dada na kumwambia kwamba umezingua, una uzuri gani na vitu kama hivyo. Ila kubwa kabisa ameomba msamaha mpaka ukurasa wa Instagram wa Nairobi Gossip wamepost video yake akiwa anaomba msamaha. So ndugu zangu wa Kenya bwana, bibi ameshaomba msamaha kwa kile ambacho amekizungumza, na mwenyewe pia anasema kwamba hakuwa serious kivile. Ilikuwa tu anatania, unaelewa, ile kufurahisha genge ili watu waweze kuona tu kwamba kuna hiki na kile, lakini kwa upande wake yeye hakuwa serious kivile, japokuwa kwa asilimia kubwa ndugu zetu wa Kenya wamechukulia issue kweli kweli. So kubwa kabisa ameshaomba msamaha kwa kile ambacho amekizungumza. Tumsamee au sio? Niambie mtazamo wako ni upi, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Tengeneza klipu hii kutokana na ile klipu ya Wakenya niliyosema vibaya, iliyosambaa. Nimekuja mbele yenu mimi kama Mtanzania, sikupaswa kusema vile, naombeni mnisamehe. Ni kutokana na nilivyoulizwa na ndivyo nilivyojibu. Naombeni msamaha wenu. Kwa ambao watanielewa ni ambao wameangalia interview nzima. Najua nimewakwaza mimi na rafiki yangu, japokuwa mimi ndo nilisema, ila tusameheni sana, tumewakwaza, tumewakosea. Msamaha wa dhati. Hakuna mbaya mbele ya Allah.
So Wakenya, naombeni mnisamehe. Mtu akijua amekosea akiomba radhi huwa anaomba msamaha, na msamaha huwa unatoka moyoni. Mimi nimetoa moyoni. Naombeni mnisamehe sana kutokana na ile clip nilivyosema vibaya. Nisameheni sana. Matusi ni mengi, kejeli ni nyingi, ila leo nimekuja mbele yenu, nilijua jambo halitaenda hivyo lilivyoenda. Nisameheni sana mimi na rafiki yangu, tusamehe, tusameheni sana sana, natumaini mtanielewa.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.